Given us,
Kwa hiyo hii ni asubuhi njema ambayo Mungu ametujalia
and He has a good purpose for us.
na ana makusudi mazuri kwa ajili yetu.
And I want you to see His good purpose to us.
Anataka uone kusudi alilonalo zuri kwa ajili yetu.
I want you to see His good purpose for us.
Nataka uone kusudi lake zuri kwa ajili yetu.
The reasons why you should read the Bible.
Sababu ya kwa nini tunatakiwa tusome Biblia.
Why you should read the Bible.
Kwa nini tunatakiwa kusoma Biblia?
Why you should read the Bible.
Kwa nini unatakiwa kusoma Biblia?
Hallelujah.
Haleluya. Usishangae nitakapokuwa nakuja na somo hili muda mwingi katika mwaka huu,
Because I want people to start to read the Bible.
kwa sababu nataka watu waanze kusoma Biblia.
Because most of the things which can make a person to continue to be devoured by the devil is inability or a way not to read the Bible.
Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akashindwa na shetani ni kutokuwa na uwezo au kuto kusoma Biblia.
So you can stay with a person, a church member, a person is born again for a long time, but he or she is not growing.
Kwa hiyo unaweza ukakaa na mtu mshirika kwa muda mrefu, japo ameokoka, lakini bado hajaweza kusimama.
Why is he not growing?
Kwa nini hajakuwa?
Hallelujah.
Haleluya.
Because among the things, he has no time to read the Bible.
Kwa sababu miongoni mwa vitu ni kwamba hana muda wa kusoma Biblia.
To understand the wisdom of God,
Kuielewa hekima ya Mungu,
you need to make the Bible to be your friend.
unatakiwa kuifanya Biblia kuwa rafiki yako.
And to make in the other way, to make the Word of God to be your friend.
Na kwa namna nyingine ni kuifanya neno la Mungu kuwa rafiki yako.
If you don't make the Word of God to be your friend,
Kama hautalifanya neno la Mungu kuwa rafiki yako,
you cannot be able to conquer the devil.
hauwezi kuwa na uwezo wa kumshinda shetani.
How can you make the Word of God to be your friend?
Ni namna gani unaweza kulifanya neno la Mungu kuwa rafiki yako?
By reading the Word of God and by understanding.
Kwa kusoma neno la Mungu na kwa kuelewa.
How can you live if you don't eat?
Ni namna gani unaweza ukaishi kama hauli?
So it is very difficult for you to get health or to live if you don't eat.
Kwa hiyo ni ngumu sana kwako kama hauli kuweza kuishi.
So this year, I want to continue to emphasize people to eat.
Kwa hiyo mwaka huu nitaendelea kusisitiza watu waweze kula.
So a person who is telling you and advising you to eat, that is an important person.
Kwa hiyo mtu anayekusisitiza wewe upate kula, huyo ni mtu wa muhimu sana.
And you need to love that person.
Na unatakiwa kumpenda mtu huyo.
Because he understands that if you don't eat, you cannot be healthy and you cannot live.
Kwa sababu unaelewa kuwa kama hawezi kula, hawezi kuishi.
And that person understands that if he won't emphasize you to eat, you cannot live anymore.
Na yule mtu anaelewa kwamba kama sipokusisitizia wewe ule, hawezi kuishi kabisa. Ambacho kinaonekana.
And that food I'm talking about is about spiritual food.
Na chakula ninachoongea kuhusu ni chakula ambacho ni cha kiroho.
Where can we find that food?
Ni wapi ambapo tunaweza kutafuta chakula hiki?
Because if you want meat, you are going to buy some meat from the butcher.
Kwa sababu kama unaitaka nyama, utakwenda kununua nyama buchani.
Sometimes you need to slaughter a hen so that you can get food.
Wakati mwingine unatakiwa kumchinja kuku ili uweze kupata chakula.
Sometimes you need to slaughter a goat to get meat.
Wakati mwingine unatakiwa kumchinja mbuzi ili uweze kupata nyama.
You need to visit the farm for you to get beans and other foods.
Unatakiwa kwenda shambani ili upate kupata maharage pamoja na chakula kingine.
And when you see somebody is digging, he is looking some food for him or her to eat.
Na unapomwona mtu analima, anatazamia kuwa na chakula ili apate kula.
And so you can see when a person is watering the plants, he's looking forward to get some food.
Kwa unaweza kuona mtu anapokuwa anamwagilia mimea, anatazamia kuweza kupata chakula.
So he thinks that one day he's looking for life by making sure he gets food to make him or her to be alive. Because if you don't eat, there's no way you can be alive.
Kwa hiyo anatazamia maisha kwa baadaye kwamba kama ataendelea kumwagilia au kulimia shamba lile, atapata chakula ili aweze kupata kuishi.
So a person is struggling.
Kwa hiyo mtu anapambana,
He takes a hoe for digging.
anashika jembe lake ili apate kulima.
I'm not sure if you are thinking in the morning, in the afternoon, even in the evening, for you how you can get food.
Na sielewe kama unaweza ukawa unafikiria asubuhi, mchana na jioni ni namna gani unaweza ukapata chakula,
Because you cannot live without food.
kwa sababu hauwezi kuishi bila chakula.
Because among of the deaths which of things which can make people to die is missing food.
Kwa sababu miongoni mwa vitu vinavyoweza kumfanya mtu afe ni kukosa chakula.
People have been selling even themselves because of food.
Watu wanajiuza wenyewe kwa sababu ya chakula,
And the people have been selling the vital important things because they have no food.
na watu wanauza vitu vya muhimu kwao kwa sababu hawana chakula.
Why are they selling a lot of things?
Kwa nini wanauza vitu vingi sana?
In order to get food.
Ili wapate chakula.
Why are they struggling a lot?
Kwa nini wanapambana sana?
They wake up in the morning.
Wanaamka asubuhi sana,
Although they are sending even their children to school, they cannot send their children to school without food.
ingawa wanawatuma, wanawapeleka watoto wao shuleni, hawawezi wakapeleka watoto wao shuleni bila kuwa na chakula.
So if you see a person is studying in university, in level, in primary school, in other colleges and whatever, he is looking for the food.
Unapomwona mtu fulani anasoma katika vyuo vikuu, vyuo vya kati, shule za sekondari, za msingi, anakuwa anatazamia kuwa na chakula.
If you see somebody is waking up in the morning
Unapomwona mtu ameamka mapema sana
and is learning day, night,
na anatembea usiku na mchana, anapambana kupata chakula.
he's struggling to get food. Other things are just like supplements.
Vingine vyote vinakuwa kama vya ziada tu.
Hallelujah. But the main thing is looking for the food.
Hallelujah. Lakini kitu kikubwa na cha muhimu anaangalizia, anatazamia kuwa na chakula.
To understand that food is very important.
Kuelewa kuwa kile chakula ni cha muhimu sana.
We will not buy clothes before buying food.
Hatutanunua mavazi kabla hatujapata chakula,
Because you understand, you can die very easily if you have clothes and you don't have food.
kwa sababu unaelewa kuwa unaweza ukafa kirahisi kama utakuwa na mavazi na hauna chakula.
So you can see, food is very important.
Kwa hiyo unaweza ukaona chakula ni cha muhimu sana.
And this year I will continue to stress
Na mwaka huu nitaendelea kukazia kwamba chakula ni cha muhimu sana.
that food is very important. Let us eat some food.
Ngoja tule chakula,
And we need to eat some food for us to be healthful and to be able to have a spiritual health.
na tunatakiwa kula chakula ili tupate kuwa na afya na kuwa na afya kiroho.
And for us to have spiritual health, we need to have some food.
Ili tuwe na afya kiroho tunatakiwa kuwa na chakula.
So you need to obey to a person who can bring you food, because that person is very important, more than the way you think.
Kwa hiyo mtu unatakiwa kumtii mtu ambaye anakuelekeza namna ya kupata chakula, kwa sababu mtu huyo ni wa muhimu kuliko chochote kile.
Among the people are those people can bring you food.
Miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kudhihirisha upendo kwao ni miongoni mwa watu, ni watu ambao wanaonyesha namna ya kupata chakula.
Among the people are those people who can bring you food.
Miongoni mwa watu hao ni watu wote ambao wanaweza kukupa chakula.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you see someone brings you food, that person is very important to you.
Kama unamwona mtu fulani anakupa chakula, huyo mtu ni wa muhimu sana.
Because you can see people are crying. Why?
Hawana mvua.
Hallelujah.
Hallelujah.
They understand it, without rain there is no food.
Wanaelewa kuwa kama hakuna mvua hakuna chakula.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sometimes you see, even the country is telling people to pray so that you can get rain.
Wakati mwingine unaweza kuona hata mataifa yanaweza kuambia watu wao waombe ili waweze kupata mvua.
Why are they praying so that the rain can come?
Kwa nini wanatakiwa kuomba ili mvua ipate kucha?
Because they understand they are going to be in starvation or to be in hunger if they won't get rain.
Kwa sababu wanaelewa. Kwa sababu wanaelewa watakuwa katika majanga au watakuwa katika njaa kama hawataipata mvua.
And if they don't get food and rain, eventually no food will be present.
Kwa sababu kama hawataipata mvua na chakula hakitakuwepo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And if there is no food, people are going to die.
Na kama hakuna Watu watakwenda kufa.
That's why in this year, I want to continue to stress on reading the Bible.
Ndio maana katika mwaka huu nataka kuendelea kukazia katika kusoma Biblia.
And I want to continue to tell people and to remind people to read the Bible.
Na nitaendelea kuambia watu na kuwakumbusha wasome Biblia.
The leading book
Kitabu kinachoongoza
to be bought by many Christians, hallelujah, is the Bible.
kununuliwa na Wakristo wengi, haleluya, ni Biblia.
They normally buy books,
Mara nyingi wanakuwa wakinunua vitabu,
but the most reading book which is bought by many Christians is Bible.
lakini kitabu kinachoongozwa kununuliwa na Wakristo wengi ni Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
But unfortunately enough,
Lakini mbaya zaidi,
the most unread book is Bible.
kitabu ambacho hakisomwi na Wakristo wengi ni Biblia.
So you can see, the Bible is the most book which is leading for Christians to be bought, which is leading to be bought by many Christians.
Kwa hiyo unaweza ukaona Biblia ni kitabu kinachoongoza kununuliwa na Wakristo wengi.
It's not read by many Christians.
Hakisomwi na Wakristo walio wengi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So you can see, how can you be alive if you don't get food?
Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani unaweza ukaishi bila kama haupati chakula.
So you can see, that's why we have a lot of Christians who are dying even if they are worshiping. Why? They have no time to eat.
Ndio maana tunakuwa na Wakristo wengi ambao wanaweza wakafa japo wanaabudu, lakini kwa sababu wanakosa muda wa kula.
And we are pastoring, we pastors, we are pastoring people who are dead as spiritual dead.
Na kama wachungaji tunaongoza wengi ambao wanaelekea katika kifo,
And we are just pastoring people who are spiritual dead.
na tunaongoza, tunachunga watu ambao kiroho wamekwisha kufa.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, a pastor is pastoring 1,000
Unamuona mchungaji anachunga watu 1000,
people, but very few who are still alive.
lakini ni wachache sana ambao bado wanaishi.
Why?
Kwa nini?
Because among of the things,
Kwa sababu miongoni mwa vitu
they don't have an ample time to eat.
hawana muda wa muhimu wa wao kuweza kula.
They are waiting to be preached to.
Wanasubiria tu kuhubiriwa.
They have no time for them to take in and to swallow and to digest and to memorize in the other way.
Hawana muda wa wao kuchukua chakula na kukila na kukifanyia mmeng'enyo katika mwili kwa namna nyingine.
Can you imagine if you take in some food in Monday, on Sunday,
Unaweza kufikiria unapokula chakula Jumapili
and then you eat the other Sunday,
alafu unakula tena Jumapili nyingine,
because you are waiting for a pastor to preach to you.
kwa sababu unasubiria mchungaji wako akuhubirie.
So you will eat on Sunday, then you are going to eat on the other Sunday.
Kwa hiyo utakula Jumapili alafu utakula tena Jumapili nyingine.
How can you be alive if you eat one Sunday to another Sunday?
Ni namna gani utaishi kama utakula Jumapili alafu na Jumapili nyingine?
You eat on this Sunday, then you wait to eat on another Sunday.
Unakula Jumapili hii alafu unasubiria tena kula Jumapili nyingine.
Because what I understand, there is a breakfast of which you used to get it in the morning.
Kwa sababu ninachokielewa, kuna kifungua kinywa asubuhi ambao tumekuwa tukipata mida asubuhi.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a lunch and there is a dinner.
Kuna chakula cha mchana alafu kuna chakula cha jioni.
So how can you be alive if you can be healthy if you wait, you don't get breakfast and then you get on dinner, or you get dinner, you don't get lunch and breakfast, or you get one among the two.
Kama unapata kifungua kinywa alafu unakuja tena kupata cha jioni chakula au cha mchana, au unapata chakula aina moja tu miongoni mwa hivi vitatu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So you see, when God put this a phenomena of people to eat in the morning, lunch, and a dinner, they understood that if you don't get breakfast, you don't get lunch, you don't get dinner, there's no way your body will be in health.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo Mungu aliona kwamba akaweka mazingira ya kupata kifungua kinywa, kupata chakula cha mchana na cha jioni, kwa sababu aliona kama hawezi kupata namna hii, mtiririko wa chakula namna hii, hawezi kupata afya njema.
So some apply that in order for you to have a spiritual health,
Hivyo hivyo ni sawa, ili wewe Kiroho
you need to make sure that you have an ample time for you to eat a spiritual food.
unatakiwa kuhakikisha kuwa unakuwa na muda wa wewe wa kutosha ili uweze kula chakula cha kiroho.
And what is that spiritual food?
Na ni kipi ambacho chakula cha kiroho?
That is Bible.
Hiyo ni Biblia.
That is the Word of God.
Hiyo ni neno la Mungu.
So in order for you to eat, you need first to go to buy some food.
So, ili upate kula unatakiwa uende ukanunue chakula
And then you start to eat.
ili upate kula.
So the same applies spiritually.
Kwa hivyo hivyo kiroho pia
You need to buy the Bible.
unatakiwa kununua Biblia.
Although unfortunately Bible is the most book which is leading to be bought by many Christians, but also is the most book which is not read by most Christians.
Ingawa Biblia ni kitabu kinachoongozwa kununuliwa na Wakristo wengi, lakini pia ni kitabu kinachoongoza kuto kusomwa na Wakristo wengi.
That's why many Christians are not strong.
Hiyo ndio maana Wakristo wengi hawako imara.
Why?
Kwa nini?
They have no time to eat.
Hawana muda wa kula.
Which food am I talking about?
Ni chakula gani ambacho naongelea?
It's about the balanced diet from Bible.
Ni mlo kamili kutoka katika Biblia.
Because when you read the Bible, there is a balanced diet.
Kwa sababu unaposoma Biblia kuna mlo kamili.
There is a balanced diet.
Kuna mlo kamili.
Let us see some reasons
Ngoja tuone baadhi ya sababu
why we should read the Bible.
kwa nini tusome Biblia.
When we read the Bible, it helps us to read good life.
Tunaposoma Biblia inatusaidia kuishi maisha mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
If you ask how many people want to live good, to have a good life, many people will raise up their hands.
Unapouliza ni watu wangapi wanataka kuwa na maisha mazuri, watu wengi watanyosha mikono yao.
But if you ask how many are reading the Bible most of the time, and by eating spiritual food by reading the Bible, you can see how many have read the Bible in this morning or on this, even this week. You can see no people who read the Bible.
Unapouliza ni watu wangapi ambao wamesoma Biblia asubuhi ya leo au ndani ya wiki nzima, utakuta hakuna yeyote aliyesoma Biblia.
Unfortunate enough,
Mbaya zaidi,
people even sometimes 1 month can elapse without reading the Bible.
watu wakati mwingine wanaweza wakakaa mwezi mzima bila hata kusoma Biblia.
But when you ask
Lakini unapouliza
how many times did they scroll or they catch the phones and they started to view things in the phones, they have an ample time to view a lot of things in the phones.
ni mara ngapi wamekuwa wakichukua simu zao na kuangalia, wana muda mwingi sana wanaotumia katika kuangalia simu zao.
And because they have ample time to view things and to look things and to use phones more than they can use Bible, they are dying.
Na kwa sababu wana muda mwingi sana wa kuangalia vitu katika simu zao zaidi ya kusoma Biblia, wanakufa.
The Bible says,
Biblia inasema
accept the instructions from his mouth
uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake,
and lay up his words in your heart.
na maneno yake yaweke moyoni mwako.
From the time you put the word of God in your heart,
Kwa hiyo kutoka katika ule muda ambao unaweka neno la Mungu katika moyo wako,
your heart will be strong.
moyo wako utakuwa imara.
How your heart will be strong?
Ni namna gani moyo wako utakuwa imara?
Because your heart is very strong,
Kwa sababu moyo wako ni imara sana,
will be preventing other things which are not important to enter in your heart.
itayakinga mambo mengine ambayo sio ya muhimu katika moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Will prevent a lot of things which are coming to defile your heart to go out, not to enter in your heart.
Itakinga vitu vingi ambavyo vitakuja kunajisi moyo wako, kuondoka nje na moyo wako, kutoka nje, kutoka ndani ya moyo wako kwenda nje.
So how can you prevail those things?
Ni namna gani unaweza ukavikinga vyote hivyo?
How can you prevail?
Ni namna gani unaweza ukavikinga?
How can you prevail?
Namna gani unaweza ukavikinga?
You can prevail them.
Unaweza ukakinga hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You can prevail or prevent them by making sure your heart is very strong.
Unaweza ukakinga vitu hivyo kwa kuhakikisha kuwa moyo wako unakuwa imara.
Hallelujah.
Haleluya.
How can your heart be strong?
Ni namna gani moyo wako unaweza kuwa imara?
By making sure that the word of God is entering in your heart.
Kwa kujihakikishia kuwa neno la Mungu linaingia ndani ya moyo wako.
How The word of God be, how can your heart be strong?
Ni namna gani moyo wako unaweza kuwa imara?
By making sure that you read the word of God.
Kwa kuhakikisha kuwa unasoma neno la Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
They can be ready to forgive very easily.
Wanaweza wakawa tayari kusamehe kirahisi sana.
Why?
Kwa nini?
Their hearts are very strong.
Mioyo yao ni imara sana.
Which made their hearts to be strong?
Kitu gani kimefanya mioyo yao kuwa imara?
The reading the word of God.
Kusoma neno la Mungu.